Jana tulijifunza makundi matano ya upendo ambao watu wanakupenda wewe. Lengo la somo lile lilikuwa ni kutenganisha au kutofautisha upendo ambao ni mbaya. Sasa wewe unaweza usijue, lakini upendo ule kumbe si mzuri. Kawa nimetoa hadi mifano michache, nikatoa hadi mfano yule dada ambaye ameambukizwa ukimwi wala sio muda mrefu uliopita. Alienda kuishi kwenye familia, anamwona baba wa pale ni mzee, lakini watu siku hizi wana roho za shetani walio wengi. Baba yule kamkamata binti yule kazini naye, kumbe amemwambukiza. Binti alienda kutafuta kazi, ni binti mdogo, hata miaka 15 hajafikisha. Sasa hiyo inaonyesha kwamba si watu wote ni wema. Kuna mwingine nadhani tuliona kwenye magazeti kama huwa tunasoma, ni miezi kadhaa imepita, binti alikuwa analalamika. Kabla sijaanza somo la leo, najaribu kusema tu machache kuhusu jana. Binti yule alikuwa analalamika, analalamika nini? Anaomba msaada, serikali imsaidie. Sasa watu wakaanza posti yake nilipoiona mtandaoni, watu wakaanza tu kutukana na kumwambia mambo mabaya, ilikuwaje? Alikuwa na rafiki yake ambaye anamwamini sana, ni wa kiume, ni kijana. Kijana kuna siku kamuita mahali fulani, twende mahali fulani. Kijana yule huwa anakunywa pombe, binti hagusi pombe. Alipofika pale, wewe usijali, haya ni maji tu kunywa. Kumbe amemchanganyia. Binti kanywa, anaona kawaida, ni kama soda ile imewekewa pombe. Amekunywa, amekunywa, baadaye akalewa. Alipozidiwa, kijana yeye alikuwa anakunywa kwa kumwangalia binti, kijana hakutaka kulewa. Kwa hiyo ni kama mtu ana glasi anajifanya anakunywa, kumbe anywa hapa anarudisha. Alipomwona binti ameanza macho ameanza kulegea, mara si nipeleke wapi, nipeleke wapi. Kijana akamkokota yule binti akaenda kazini naye, kumbe anamwambukiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo ni aina ya watu ambao ni kama wana upendo kwetu, ni marafiki, hamna uhusiano. Tunawaamini kwa sababu tunawaamini, lakini kumbe ni watu ambao wana ajenda mbaya. Sasa ndio maana jana tukaangalia makundi matano ya watu wenye upendo kwetu, ili wakati likija jambo baya tujue namna ya kutambua. Sasa leo tunajifunza somo linaitwa safari ya kijana. Safari ya kijana. Kama hujaelewa zaidi, nasema safari ya maisha ya kijana. Safari ya maisha ya kijana. Safari ya kijana. Huu ndio ujumbe ambao ninao jioni ya leo. Naomba tukajifunze safari ya maisha ya kijana. Hilo ndio somo letu la leo. Safari ya maisha ya kijana kwa anayeandika. Tuko pamoja? Naomba nimshukuru Mungu. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya pili ya semina yetu ya vijana mahali hapa. Mungu Baba, asante maana ulikuwa pamoja nasi jana na hata leo, e Bwana, uko pamoja nasi katika siku ya pili ya semina. Mungu Baba, tunakwenda kujifunza somo hili kuhusu safari ya kijana. Namwombea neema mtumishi wako huyu anayenisikiliza ili aweze kuelewa kusudi lako, ajue wakati aliyoko na afanye nini kwa utukufu wa jina lako, e Bwana, ili atembee kwenye kanuni yako na njia zako. Neema yako ikamguse na kumfunika usiku na mchana, kuone wewe Bwana. Asante maana utakuwa nasi katika ujumbe huu, katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Nimesema anayeandika somo linaitwa Safari ya Kijana. Safari ya kijana huwa inaanza kijana anapofikisha umri wa ujana. Sizungumzii safari inayoanza mtu anapozaliwa, nazungumzia ujana unaanzia wapi? Ujana unaanzia miaka 18. Hiyo ni kwa mujibu wa katiba ya Tanzania. Kwa miaka 17 kuna makosa akiyafanya, serikali inasema huyu mtoto achana naye. Wakati mwingine wa miaka 17 au chini ya hapo anaweza kwenye ushahidi wakasema kuna mtoto hapa, kwa sababu miaka 17 anaitwa mtoto, miaka 18 ni kijana. Sasa safari ya kijana huu inaanza anapotimiza miaka 18. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa miaka 18 au kabla kidogo ya hapo, nadhani kuna mambo mengi tunayafahamu ya kuhusu ujana kwamba huwa yanakuwa yameshatokea, kwamba ni mtu, wengine wanasema amevunja ungo, ni mwanadamu ambaye kama alikuwa na kasauti kadogo, labda mwanaume sauti inakuwa kubwa, anakuwa na bezi.
Kama ni binti alikuwa hana aibu, anaanza kuwa na aibu. Hao wanaita hatua za ukuaji, kwamba hatua zile zinamfanya mtu kubadilika, maumbile kubadilika na vitu vingi kubadilika. Sasa hizo ni hatua, lakini miaka 18 inapofika, huyo sasa ameingia kwenye kundi la vijana. Kwenye kundi la vijana ni muhimu sana kujua kwamba safari yako kwenye ujana wako unaitumiaje. Japo wako wengine wakiwa na miaka chini ya hapo washajikuta wameshaharibu, yaani kwenye umri wa utoto wameshaharibu. Sasa wewe ukifikia kama umefika hiyo miaka 18 au hata kama hujafika, kama utafika, ni vizuri ukajua hatua zako kwamba wakati wako wa ujana ufanye nini. Ukisoma Nyakati wa Pili sura ya 36 na ule mstari wa 9, Yekonia alikuwa na umri wa miaka 18 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 3 na siku 10, akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Huyu ni mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Yekonia. Yekonia alipofikisha miaka 18 alikuwa ni mtu mzima, akapewa hadi kuwa mfalme, kwa sababu ulikuwa ni ufalme wa polisi. Inawezekana alipokuwa na umri chini ya hapo hakumpa, akasema bado huyu hajafikia hatua ya kuwa mtu mzima, kwa sababu miaka 18 sasa ni kijana ambaye ni mtu mzima, sio mtoto. Ulipofika huo muda akapewa madaraka. Katika ujana wake yeye sasa alipopewa madaraka, Biblia inasema akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, akafanya machukizo mbele za Mungu. Yaani ile anaanza tu ujana, akafanya machukizo mbele za Mungu. Sasa sijajua kwa upande wako wewe kijana, kama umeshapitia hayo bado unao nafasi ya kutengeneza. Lakini huyu alianza safari yake ya ujana vibaya. Ukisoma hapo mbele kuna mambo mengi yalitokea, mpaka kuna adhabu za Mungu, kuna mapigo, kuna mabaya mengi yalimfuata yule, kwa sababu alipoanza tu ujana, Biblia inasema akafanya mabaya machoni pa Mungu. Sasa wewe kwenye safari yako ya ujana, kama kuna mahali ulifanya vibaya, basi Mungu akusaidie usifanye vibaya tena kuanzia sasa. Uzuri wa Mungu, unaweza ukatubu, haangalii jana ulifanya nini, anaangalia leo kwenda huko mbele unafanya nini. Sasa kwenye safari ya kijana, safari ya kijana inaanza anapofikisha miaka 18. Lakini safari ya kijana, pointi ya pili, kama unaandika kwa pointi, mimi nimezifanya kwa pointi, kwamba inaanza anapofikisha miaka 18, ilikuwa ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili kwenye safari ya kijana, safari ya kijana inaendelea wakati wa masomo au wakati wa kujifunza. Kwa nini andiko unaweza kaandika tu hivyo kwamba safari ya kijana inaendelea wakati wa masomo kama anasoma, wakati wa kujifunza. Safari ya kijana inaendelea wakati wa masomo na wakati wa kujifunza. Hapa kuna mambo mawili tofauti. Masomo ikiwa na maana kama yuko anasoma shule. Kama wewe ni kijana huko mahali hapa na unasoma shule, neno la Mungu linasema katika Mithali 4:13, usimwache elimu aende zake. Hiyo inamhusu yule ambaye ni mwanafunzi anayesoma. Kwa kwenye hatua ya pili ya ujana ni kuhusu kusoma, kwamba kama unasoma shule, wewe kijana uliyeokoka, wewe kijana uliye na Yesu, kama unasoma shule, neno la Mungu linasema katika Mithali sura ile ya 4 na ule mstari wa 13. Mithali 4:13, Biblia inasema mkamate sana elimu, simwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Hapa inazungumzwa elimu ya darasani, lakini kuna elimu ya pili inaitwa kujifunza. Wote hapa ni wanafunzi, wote hapa ni vijana ambao tuko kwenye kujifunza. Ya kujifunza ni mengi sana. Najifunza kupika, inawezekana kama hujui kupika, sababu unaingia kwenye ndoa, si ikakuletea tatizo baadaye. Kuna wanaume fulani fulani walikuwa wataalamu wa kupika kwao, labda kwa sababu mama Au baba alikuwa mama na baba sana, inabidi awasaidie. Sasa anajikuta ni mtaalamu sana wa kupika. Sasa akikupata mke ambaye hujui kupika ni tatizo. Kwa kwenye maisha ya ujana kuna wakati wa kujifunza. Jifunze. Kama uko mahali hapa hujui kupika, jifunze kupika. Hata kulea unajifunza. Wakati mwingine unapewa mdogo wako umbebe, ni sehemu ya kujifunza. Uje kusikia kuna mwanamke mmoja, yaani amekaa na mtoto miezi 9 tumboni akazaa. Yule mwanamke anapenda sana usingizi. Amelala akamlalia mtoto akafa. Maana yake alipitia darasa baya. Sasa kwenye wakati wako wa ujana hakikisha unajifunza. Jifunze katika wakati wako wa ujana. Ndio maana Biblia inasema usimwache elimu aende zake. Elimu anayezungumzwa hapa ni elimu ya darasani kwa anayesoma. Kama usomi hiyo elimu, bado na mambo mengi sana ya kujifunza kwa ajili ya maisha yako. Lakini pia unaweza ukasoma. Hebu angalia Mithali 1 mstari wa 4. Mithali 1 na ule mstari wa 4. Mithali 1 mstari wa 4, neno la Mungu linasema hivi: kuwapa wajinga welevu na kijana maarifa na hadhari. Kwa kumbe neno la Mungu pia lipo kwa ajili ya kumpa kijana maarifa na tahadhari. Maarifa maana yake ni elimu iliyo katika matendo, ndio maana neno maarifa. Mtu mwenye maarifa maana yake ni yule ambaye anatumia elimu yake kwenye vitendo. Hiyo ndio inaitwa maarifa. Sasa kuna watu wanatakiwa kwenye ujana wao waondolewe kitu kinaitwa ujinga. Ndio Biblia inavyosema hapa kwamba wale wajinga kuwapa werevu. Mjinga ni mtu gani? Ni mtu ambaye hajui kitu ila akifundishwa anafahamu. Anaitwa mjinga. Ni heri mtu akawa mjinga sio mpumbavu. Mpumbavu ni mtu ambaye anajua hapa anajifanya hajui. Sasa kwenye safari yako ya maisha ya ujana, sijajua uko eneo gani, lakini eneo hili ni muhimu sana. Eneo la kujifunza. Mabinti hapa ndo wengi. Ndio vizuri. Iko siku inawezekana unanyosha nguo, nitoe mfano. Inawezekana wewe huwa unyoshi nguo. Wala sikulaumu. Sasa ghafla baadaye uko kwenye ndoa, kunyosha hujui, ule unaweka tu suti ile ya 200,000 inaungua pale pale. Suti hawezi kuweka kiraka. Atakulaumu mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa uko kwenye kujifunza, hiyo inaweza kukusaidia baadaye. Aha, kuna pasi zingine kumbe si za mtumba. Usiweke moto hadi mwisho, unaanza kidogo kidogo. Kipasi unasema okay, ngoja niongeze moto. Okay, hapa sawa. Hiyo inaitwa kujifunza. Sasa kwenye mazingira yako ya ujana kuna wakati wa kitu kinaitwa usimwache elimu aende zake. Maana yake hakikisha unajifunza mambo mbalimbali. Utimie. Ukishatimia itakusaidia. Kwa wewe kwenye ujana wako uko kwenye eneo linaloitwa kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko kwenye eneo ambalo linaitwa kujifunza. Jifunze sasa mambo yote yanayohusu ujana, yanayohusu maisha, yanayohusu vitu vyote ambavyo viko mbele yako. Nimetoa mfano wa mtu ambaye alizaa mtoto afu yeye mwenyewe akamuua akamlalia. Sasa ni vizuri hata kama unauliza wanawake, unawauliza huwa wanafanyaje, wala usione kosa. Anayejifunza aone aibu. Ukiona aibu asije kukukuta mengine ambayo hata kumsimulia jirani unashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati wa kujifunza pia, ya kujifunza yako mambo mengi sana. Lakini kuna watu wanajifunza mambo mabaya. Usijifunze mambo mabaya. Hiyo imeandikwa katika Zaburi 106 mstari wa 35. Zaburi 106 na ule mstari wa 35. Zaburi 106 na ule mstari wa 35, neno la Mungu linasema, bali walijichanganya na mataifa wakajifunza matendo yao. Hawa ni wana wa Israeli waliokuwa wameokolewa, wameokoka. Baadaye wakajichanganya na watu wa mataifa, wakaanza kujifunza kwao, wakafanya yale ya watu wa mataifa. Inakufundisha nini hii? Katika kujifunza, usijifunze yaliyo mabaya, yaliyo mabaya yaache, wewe jifunze yaliyo mema. Jifunze yaliyo mema. Jifunze yaliyo mazuri, yaliyo sahihi. Hawa walijichanganya wakajifunza mambo mabaya, wakayatenda mambo mabaya, wakamchukiza Mungu. Sasa hata wewe usije ukajifunza mambo mabaya ukamchukiza Mungu. Katika safari yako inawezekana uko kwenye hatua ya kujifunza, yako ya kujifunza mambo mengi sana. Jifunza hata kuishi na watu. Kuna watu hawajui kuishi na watu. Jifunze jinsi ya kuishi na watu.
Jifunze kwamba unajifunza kupitia hata watu wa kanisani, wa marafiki, kwamba wakati mtu amechukia na mimi nimechukia, kitakachotokea ni nini? Je, ni wakati gani mimi nipungue badala ya kupanda juu? Hayo ulijifunza tangu ukiwa na wazazi wako, lakini endelea kujifunza kwa sababu hilo ni darasa, itakusaidia baadaye. Kwa kwenye safari ya kijana, hatua ya pili ni eneo la kujifunza, kwamba usimwache elimu aende zake, kwamba kuwapa vijana maarifa na hadhari, kwamba watu wasipate mambo mabaya. Kwa kwenye kujifunza kwako, jifunze yaliyo mazuri. Mimi najua kila mmoja hapa yuko kwenye hatua ya kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujifunza kuna maana nyingi, hata kuamka mapema nao ni kujifunza. Unaweza kujikuta kwenye ndoa mazingira yanakutaka wewe unaamka saa 11, utafanyaje? Na ushazoea kuamka saa 3:30. Saa 3:30 ndio upige, yaani mpaka ubembelezwe fulani, amka basi. Ah, mama na wewe hapo uko kwa mama yako. Sasa kwenye ndoa mama hata kuwepo. Kwa hiyo wakati wako wa ujana huu ni wakati wa kujifunza. Safari ya kijana, hatua ya pili ni eneo linaloitwa kujifunza. Jifunze mambo mazuri, jifunze mambo mbalimbali, watu wanaishije kwenye ndoa. Jifunze. Yako mambo mengi sana ya kujifunza. Nimetoa mfano mambo mawili tu, kwamba kwenye kulea mtoto na kwenye kupika. Jifunze pia kupika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wanasema ushahidi wa kweli. Tulienda kumtembelea mtu mmoja, ni mdada yuko kwake. Zamani sana tulienda kumtembelea. Sasa alikuwa amepika wali ule, kwa kweli ilikuwa ni bokoboko. Mimi mwenyewe sio mtaalamu wa kupika, sijui kupika, lakini wali ilikuwa ni bokoboko, halafu kazidisha chumvi, mboga nayo chumvi imezidi. Japo wengine tunapenda chumvi, lakini ile hata sisi tulinyosha mikono. Sasa yeye mwenyewe kwa kujishtukia, huwezi amini, wakati tunakula, jamani nakuja, akaondoka kabisa, si jana akaenda mbali. Yaani akaamua kukaa muda mrefu, tukala tukashiba mpaka tukatoa vyombo, na jamani mmeshiba mmeshiba, lakini alikuwa ni moga. Kwa nini? Hajui kupika chakula. Amepika bokoboko la wali lile, sijajua alizidisha maji, lakini kazidisha hadi chumvi, chakula kiliki. Kwa wale ambao huwa wakiona changamoto kidogo ni tatizo. Sasa sijajua umeishije. Mimi nimeishi kwa watu mbalimbali, sio kuishi mahali. Yaani mwanaume akikuta walita nini? Walita yani kwenye wali kuna kimchanga kidogo. Yaani sahani inaweza ikarushwa. Sasa we mama una sahani 10 zikirushwa zote zikapasuka ndani ya mwezi itakuwaje? Utaacha kupika? Kwa sababu kwenye ndoa unaweza ukakutana na mtu ambaye kwenye uchumba ni mpole sana. Mkiingia kwenye ndoa anabadilika. Sasa jifunze. Wakati wako huu ni wakati wa kujifunza. Ndio maana tumesoma Mithali 1 mstari wa 4 kwamba neno la Mungu linawapa watu maarifa na tahadhari. Tumesoma Mithali 4:13 kwamba usimwache elimu aende zake. Kuna elimu nyingine usikubali kakupita. Usikubali kakupita. Yaani kama ni mwanaume lazima pia ajue kuna mambo ya kujifunza kuhusu maisha yake akiwa ndani ya ndoa. Kwa sababu gani? Kuna ndoa leo zinakufa kwa sababu tu moja. Likitokea tu tatizo kidogo, unaona yule mwanaume kampigia mama au mama mdogo au shangazi. Yaani shangazi yuko kijijini ndo ana control ndoa huku mjini. Yaani mwanaume mwenyewe hana akili za kujitegemea kwamba imetokea changamoto hii tunaisolve vipi? Mama, kuna hiki na hiki na hiki. Yaani kuna so mama anaanza kutenga, yaani mama anaicontrol ndoa yuko kijijini mbali. Kwa hayo ni mambo ya kujifunza mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaingia hatua ya tatu au sehemu ya tatu. Safari ya kijana inaendelea wakati wa kujitegemea, yaani kuishi mbali na wazazi wake au walezi wake. Inawezekana wengi hapa pia tuko kwenye hatua. Safari ya kijana inaendelea kwenye kujitegemea, yaani kuishi mbali na wazazi wake au walezi wake. Kuishi mbali na wazazi wake au walezi wake. Hapa ndio mtindo wa maisha ya mtu huanza kuonekana.
Wakati ukiwa kijana unaishi na wazazi wako, walikuwa wanaweza kukucontrol kwa mambo mengi. Unapoenda kujitegemea, kuishi mbali na wazazi, ni eneo la wewe mwenyewe, yale maarifa uliyojifunza kwa baba na mama, yale maarifa uliyojifunza kabla ya kusaidia wakati ukijitegemea. Kwa sababu gani? Wako wengine walijitegemea, maisha yao yakaharibikia pale pale. Sasa ni vizuri, sijajua, lakini naamini wako wengine wako kwenye hatua ya kujitegemea, yaani kuishi mbali na wazazi. Ulikuwa mtoto, ulikuwa unaishi na mama kila muda. Baadaye ukaendelea, ulipokuwa kijana mwanzo ulikuwa na wazazi wako. Unaweza ukachelewa nyumbani, wakafika hata wakachukua kiboko wakakuchapa, ulikuwa wapi? Usirudie tena. Hiyo yote ilikuwa ni kukusaidia. Sasa wakati unapoenda kuishi peke yako, hakuna wa kukwambia lolote. Ukienda nyumbani kwako pale ulikopanga au ulikojenga unakoishi, ukienda saa 7 usiku hakuna atakayekuuliza. Na akikuuliza unaweza kumwambia wewe ni nani? Wewe ni babangu, kwa sababu huna baba wakati huo. Sasa wakati huo ni hatua ya safari ya kijana, sehemu ya tatu, kuishi mbali na wazazi. Hapo watu ndio huwa wanaonekana hasa mtu halisi ni nani. Alipokuwa na wazazi, kama alikuwa anawahi nyumbani, wakati huo hakuna cha kuwahi. Alipokuwa na wazazi alikuwa ana tabia kwenda kujitegemea, kukutana na marafiki, mara anavuta sigara, mara anavuta bangi, mara amekuwa mzinzi na mwasherati kwa kiwango cha juu sana, hakuna anayeweza kumsaidia. Sasa wewe kijana uliokoka, kama uko hatua hii hapa, ni hatua ambayo inakutaka sasa kutumia akili sana. Kabla ya hapo ulikuwa unamtegemea mama, hata mama chakula leo hatuli. Sasa uko peke yako, wewe ndio utajua kama unakula siku hiyo au unafunga bila hata taarifa, hata bila hata kupanga kufunga. Ni wakati wa kutumia kichwa, kutumia akili. Hatua ya tatu, hatua ya kuwa mbali na wazazi, yaani hatua ya kujitegemea. Tunaweza tukasoma maandiko, mfano angalia ile Mwanzo 28 mstari wa kwanza hadi wa 5, nitaisoma. Mwanzo 28 mstari wa kwanza hadi wa 5. Kwa anayeandika andika pia Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mwanzo 29 na ule mstari wa kwanza hadi wa 5. Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi wa 4. Safari ya kijana inaendelea kwenye kujitegemea au kuishi mbali na wazazi. Mwanzo 28 mstari wa kwanza hadi wa 5. Mwanzo 28 mstari wa kwanza hadi wa 5, neno la Mungu linasema, basi Isaka akamwita Yakobo, akambariki, akamwagiza, akamwambia, usitwae mke wa binti za Kanaani. Ondoka wende Padani Aramu mpaka nyumba ya Bethueli baba ya mama yako, ukajitwalie huko mke katika binti za Labani ndugu wa mama yako. Na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishie na kukuongeza, ili uwe mkutano wa makabila. Akupe baraka wa Ibrahimu, wewe na uzao wako pamoja nawe, upate kuirisi nchi ya kuisafiria kwako Mungu aliyompa Ibrahimu. Basi Isaka akampeleka Yakobo, naye akaenda Padani Aramu kwa Labani mwana wa Bethueli Mshami, ndugu wa Rebeka mama yao Yakobo na Esau. Hapa ni mzazi anaamua kumpa mtoto wake wosia wa mwisho, kwa sababu baada ya hapo hata hawakuonana tena. Yakobo alikuja kurudi, baba yake amefariki, kuja kuzika. Sasa usiogope kwamba ulipotoka nyumbani labda ndio utaonana na mama yako. Inawezekana ikawa kweli, kwa sababu wanadamu ana safari ya kuishi. Sasa baba aliamua kumwasa kijana wake kwamba jambo moja tu kumbuka, usije ukaoa binti wa Kanaani. Yaani ni kama leo baba amwase mtu, usije ukaoa binti ambaye hajaokoka. Usije ukaolewa na kijana ambaye ni mpagani, anaabudu miungu, anaabudu mashetani. Usije ukaingia kwenye ndoa na mtu wa namna hiyo. Huu ni ushauri, ni kama ambao Isaka alimwambia yule. Ukisoma hapo Biblia inasema mtoto yule mwingine anaitwa Esau alienda akaoa binti. Biblia inasema wazazi wake wakaugua mioyo kwa ajili yake. Yakobo alipewa ushauri mmoja tu, kwa sababu anajua safari yake ya maisha atajitegemea, Mungu atamsaidia. Lakini akiwa na mwenzake kwenye kujitegemea kama wanandoa, inaweza ikawa ni changamoto akiingia kwenye ndoa na mtu ambaye sio. Ndio maana akamwambia wewe nenda kwa ndugu wa mama yako. Hiyo inatufundisha nini?
Sisi tunafunga ndoa kutoka kwenye watu ambao ni ndugu, yani wanaoenda mbingu moja. Waliookoka wanaitwa ndugu. Hata jana tumesoma andiko kwenye kitabu cha Petro. Funga ndoa na mtu ambaye ana Mungu ndani yake. Ukifunga ndoa na mtu ambaye ana shetani ndani yake, ujue anaweza kukuambukiza huo shetani. Anaweza kukutesa kwa sababu huna la kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku nilitoa ushuhuda hapa, mimi napenda kuona na shuhuda pia kwa sababu zipo na za kweli. Kuna dada fulani ishaikuwa Miss Dodoma miaka ya nyuma. Yule dada kuna siku akanipigia simu, "Mtumishi, samahani, nimeona somo lako mtandaoni. Kuna kijana amekuja kanisani." Nikasema ana muda gani kanisani? Inakaribia mwezi. Kijana amesema ananipenda sana, tunataka tufunge ndoa. Wakati ananiambia vile, rohoni mwangu nasikia sauti kabisa inaniambia nimwambie aachane na yule mtu. Mimi nikamwambia, akili yake labda kwamba huyu mtumishi huyu hataki niingie kwenye ndoa, mimi sijui. Dada nani pala akakata na simu. Na mimi kwa sababu hata si save namba za watu, mimi nikaendelea na maisha yangu. Miezi 7 baadaye yule yule ananipigia simu. Ananiita mchungaji, heri ningekusikiliza. Nikasema wewe nani, imekuwaje? Mimi yule ambaye nikupea kipindi kile ukanikataza kwa habari ya kijana. Kwa kweli si kwa sababu ya upendo walijikuta wako kwenye ndoa. Yule kijana kumbe alienda kanisani pale kumpata yule binti. Alijua akiwa mpagani hawezi kumpata. Binti akasema, wewe umeokoka? Sijaokoka. Wewe unihusu, ni kweli kabisa. Kwa kijana alikuja kanisani akawa mpole mnyenyekevu, kumbe lengo ni kumpata yule binti. Baada ya siku chache ndani ya wokovu hata hajashika chochote, akamwambia yule binti. Binti kwa sababu hitaji lake ni ndoa, akajikuta kabla hajaanzisha chochote akanishirikisha. Kumbe inawezekana msaada Mungu aliuandaa kupitia mimi nimwambie wewe jitenge na huyo kijana. Yeye akaona kwamba huyu hataki niingie kwenye ndoa. Yaliyotokea wakati anipigia simu anasema amevunjwa mguu. Yule mtu ameshampiga, anamtesa, amemgeuza ngoma. Anaongea yule dada huku analia, anasema heri ningekusikiliza. Kwamba kumbe yule mtu alipokuja kanisani baada tu ya yani kijana aliforce mambo yaende haraka haraka akafunga ndoa ndani ya muda mfupi. Baada ya pale kijana akasema mimi kwa kweli nilikuja kanisani nikupate wewe. Na Wakristo ndoa zenu zinasema hakuna kuachana. Sasa kama hakuna kuachana, hiyo ndoa aliyokuwa anaitafuta yeye, yani ya ndoa ya bila kuachana. Alikuwa kumbe anavuta bangi hapo, akaanza kuvuta bangi na kulewa na akaendelea kulewa. Kwa mama watu sasa, hata kama amelala ka usingizi ndio kamekuja saa 7, mwanaume anakuja saa 7, saa 8. Akifika inawezekana asilale mpaka asubuhi, ni kipigo bila kujua kosa. Aliingia kwenye ndoa na mtu ambaye sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Isaka akamwambia mtoto wake Yakobo kwamba ushauri wangu wa mwisho ni huu: usikubali kuoa binti za Kanaani. Maana yake ni watu ambao walikuwa wanaabudu miungu, wanaabudu mashetani, hawajaokoka, wana hofu ya Mungu ndani yao. Sasa inawezekana wewe uko kwenye hatua hii pia, unaishi mbali na wazazi. Isaka alimpa ushauri huo mtoto wake. Lakini ukisoma Mwanzo 39, Mwanzo 39, naomba nisome pia mstari wa kwanza hadi wa 4. Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi wa 4, Biblia inasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari mtu wa Misri akamnunua mkononi mwa hao wa Ishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana amefanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia. Naye akamweka awe juu ya nyumba yake, na yote aliyokuwa nayo akaweka mkononi mwake. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anaitwa Potifa. Potifa akampokea kijana anayeitwa Yusufu. Yusufu ndo kipindi ambacho ametoka kuishi na wazazi wake sasa, kwa sababu ya figisu za kaka zake akauzwa. Kwa yuko taifa lingine, hana baba, hayuko kwenye malezi ya baba wala ya mama, yuko peke yake. Nimesema hiyo ndo hatua ya tatu ya maisha ya ujana, kwamba unaenda kuishi mbali na wazazi, uko peke yako. Yusufu mwenzetu alikuwa na akili. Ameenda utumwani, Biblia inasema Bwana akawa pamoja naye. Kama alikuwa na pamoja na Mungu, kama Mungu alikuwa pamoja na Yusufu, maana yake Yusufu alikuwa anamcha Mungu. Kwa sababu gani? Biblia inasema, sikumbuki ni andiko gani, lakini nadhani Nyakati wa Pili Sio sura 20. Kwamba Bwana atakuwa na ninyi kama mkiwa pamoja naye, mkimwacha naye anawaacha. Kwa hiyo ukimwacha Mungu naye anakuacha tu. Sasa kama tunaona andiko kwamba Mungu yuko pamoja na Yusufu, maana yake Yusufu pia alikuwa na Mungu. Sasa maisha hayo pia yanahitaji akili sana. Angekuwepo mwanadamu mwingine leo ana kwamba ndo ana miaka 19. Ametoka kutoka malezi ya baba na mama, anaenda sasa kule aliko hakuna baba hakuna mama. Wengine huwa wanageuka kuwa majambazi, wengine wanageuka kuwa wezi, wanageuka kuwa vibaka. Kwa sababu gani? Alipokuwa na baba na mama walikuwa anaweza kumwendesha vizuri, akikosea wanamuonya. Kule aliko hakuna wa kumuonya hata mmoja, kule aliko hakuna, ni yeye peke yake. Sasa kwenye hatua ya safari ya maisha ya kijana, hii safari inahitaji umakini sana. Inawezekana wewe uko kwenye hatua hii pia, unaishi peke yako, unajitegemea sasa, kuishi na baba, kuishi na mama. Kwa hakuna wakati mama atakuonya au baba atakuonya kwamba mwanangu hapo umekosea, usirudie. Maisha yale uko peke yako. Sasa hiyo ni hatua ya tatu ya maisha ya ujana. Tumeona hapa Yakobo anapoachana na kina Isaka alijitunza. Tunaona Yusufu wakati anaachana baba yake na ndugu zake alienda Misri, taifa lingine, akajitunza. Hiyo ni hatua ya tatu ya maisha ya kijana. Uko kwenye hatua hii, inawezekana unatakiwa ujitunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa ujitunze sana, unatakiwa ujitunze sana. Hizi hatua ziko saba. Ngoja leo tumalizie hii ya 4, alafu kesho tunamalizia tatu za mwisho. Nimesema safari ya kijana ya maisha. Nikasema safari ya kijana inaanza pale ambapo kijana anafikisha umri wa ujana. Kwa serikali anatambulika miaka 18. Kwamba kijana ambaye ana akili, kijana ambaye sio mtoto, kwa sababu miaka 17 ni mtoto. Sasa safari ile inaendelea wakati ambapo kijana yuko kwenye kujifunza, wakati wa masomo. Nimesema Biblia inasema usimwache elimu aende zake. Neno la Mungu lipo kuwapa vijana maarifa na akili. Hiyo ni Mithali 1 mstari wa 4. Lakini pia wako wengine walijifunza mambo mabaya. Ni vijana lakini walijifunza mambo mabaya. Nikatoa mfano wa Zaburi 106 mstari wa 35. Walijifunza mambo mabaya. Wewe usijifunze mambo mabaya. Safari ya kijana namba 3 inaendelea pale ambapo anaenda kuishi mbali na wazazi wake. Sasa hakikisha umefaulu kwenye darasa la kabla, darasa la wakati ukiwa na wazazi wako. Nimetoa mifano miwili. Nikasema yule ambaye hajui kupika, sasa kwenye ndoa itakuwa changamoto. Kwa wewe kijana uko darasani. Nikasema mfano pia yule ambaye alizaa mtoto halafu yeye mwenyewe akamlalia mtoto akafa. Hata kwenye Biblia tena yumo mwingine. Maana yake hajatunzwa. Kwa sababu uko kwenye darasa unajifunza hata jinsi ya kulea mtoto, kwa sababu iko siku na utazaa mtoto ukiwa kwenye ndoa yako. Sasa wakati wa hilo darasa hakikisha unazingatia mambo ya msingi ambapo hujui waulize, wako mama watu wazima, wako watumishi wa Mungu, unaweza ukawauliza na wakakusaidia. Sasa hatua ya nne au kwenye safari ya kijana ni safari ya kijana safari ya kijana katika kupata mchumba. Hiyo ni katika safari za kijana namba 4. Safari ya kijana katika kupata mchumba. Safari ya kijana katika kupata mchumba. Hapo panahitaji umakini sana. Inawezekana kwenye safari yako ya maisha ujana sasa uko kwenye hilo eneo. Inawezekana uko kwenye yote haya manne au uko kwenye moja tu au uko kwenye hili eneo la kupata mchumba. Hapa panahitaji umakini sana. Nimetoa mfano wa mtu ambaye alifunga ndoa ya ghafla, wasikilize watumishi wa Mungu, akakutana na kipigo mpaka anavunjwa mguu. Sasa ni vizuri sana kujua kwenye safari yako ya maisha inawezekana uko pia hili eneo la kutafuta mchumba. Pendwa mtu wa Mungu, muombe Mungu sana. Hakikisha amani ya Kristo inaamua ndani yako. Mungu ametupa amani yake ili tusaidie kwenye maamuzi. Kazi ya amani ya Kristo ni kuamua. Wafilipi inasema kuna huzuni ya Mungu. Kazi ya huzuni ya Mungu pia inakusaidia kuamua. Kwa amani ya Kristo inakusaidia kuamua na huzuni ya Mungu inakusaidia kuamua. Huzuni ya Mungu inakusaidia wakati gani? Anaweza akakueleza kijana Halafu kashangaa wewe pale pale kaingia huzuni ndani yako mpaka hujui hii huzuni ya nini. Kumbe ile ni alarm kwamba mwanangu, unaweza ukajikuta kubaya. Mwanangu, hili jambo linahitaji maombi sana. Mwanangu, huyu ni tapeli. Sio mpaka Mungu aseme kwa sauti kwamba huyu ni tapeli. Mungu anakupa tu huzuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unashangaa una huzuni hata hujui imetoka wapi. Sasa hiyo huzuni tu ni taarifa ya kiroho. Biblia inasema huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu. Kwa kuna huzuni inaitwa huzuni ya Mungu na kuna amani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakolosai 3:15 anasema na amani ya Kristo iamue moyoni mwenu. Hayo yote Mungu anakupa. Unaweza ukashangaa cha ajabu sasa kuna siku una furaha nyingi kweli. Unasema mbona leo nina raha sana? Mbona leo nina raha sana? Ni kweli una raha. Alafu baadaye ghafla utapata habari. Ile habari wala sio mbaya, ni habari nzuri. Lakini ghafla ile habari ndio inaleta huzuni ndani yako. Hiyo ni alarm ya kiroho. Hiyo ni alarm unapewa kwamba uwe makini. Taarifa uliyoipata ingawa ni inakufurahisha sana, lakini imebeba ajenda nyingine. Sasa wakati wa kupata mchumba hapo panahitaji ujifunze neno la Mungu, uwasikilize sana watumishi wa Mungu. Kuna watu Mungu amewaweka juu yetu watusaidie. Katika kanisa kuna mchungaji, kuna mama mchungaji, kuna wazee wa kanisa, kuna watumishi mbalimbali tu. Kwa nini Mungu amewaleta pale? Watusaidie. Walio wengi washapitia hizo hatua. Walio wengi washaona mifano mingi, anaweza kufundisha hata kwa mifano. Kwamba huyu kijana amekuja tu leo tayari ushatangaza na mtaa mzima nina mchumba. Unaweza ukaachwa kwenye mataa. Sasa hapa panahitaji pia kujifunza na akili. Kwa hatua kwenye safari ya kijana, hatua ya 4 ni kijana katika kupata mchumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapa tu naweza nikazungumza somo zima kuhusu hilo kipengele cha kupata mchumba. Anahitaji akili na maarifa. Watu huwa wanauliza, hasa mabinti, nitamjuaje mtu ambaye ni mkweli? Nitamjuaje? Wanakuja wengi. Wanakuja wengi. Inawezekana wote wamevaa suti na miwani wamevaa. Wanakuja wengi, utafanyaje? Sasa msikilize Mungu wakati wakija. Unamsikiliza Mungu kwa njia gani? Mungu anaweza akasema na wewe kwa neno, anaweza akasema na wewe kwa ndoto, anaweza akasema na wewe kwa maono, anaweza akasema na wewe kwa sauti tu, kasikia sauti, anaweza akasema na wewe kupitia watumishi wake. Kwani hakuna mtu ambaye kupata ujumbe wa Mungu kupitia redio? Yaani uko safarini mara ghafla tu konda kakosea, anakuta hata somo Kristo. Kakosea chaneli, ila anaweka tu ile, mara kuna mtumishi wa Mungu pale. Alafu huyu naye sasa anajikuta mawazo yake yamehama, anawaza vitu vingine, kumbe wewe unapewa ujumbe. Unasikia tu mtu anasema, jioni ya leo Mungu anasema, anasema nini? Kumbe ujumbe ule ni wako vile vile. Sasa Mungu anaweza akatumia watu wengine kusema kwa ajili yako. Mungu anaweza akatumia watu wengine. Sasa wakati wa kutafuta mchumba uwe makini sana. Uwe makini sana. Kwa sababu gani? Shetani naye yuko kazini. Kwa sababu gani? Shetani ni baba wa uongo. Kwa sababu gani? Wapo wengine ni mbwa mwitu wakali, ingawa wanaonekana ni kondoo. Wako wengine wametumwa kuja kuangusha watu wengine. Sasa hatua hiyo ya maisha iko mbele yako au uko nayo sasa hivi. Kama hujaifikia utaifikia kwa sababu wewe ni kijana. Hatua ya kupata mchumba. Ushauri wangu hata kabla sijasoma maandiko, mambo yako yote kuhusu uchumba yaende katika hali takatifu yenye ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama kijana atakufuata, kwangu mimi sioni kama ni kosa. Akakueleza lengo lake, kwangu mimi sioni kama ni kosa. Kwa sababu haitawezekana kama mtu mpaka afunge ndoa eti hakuelezwa, lazima alielezwe. Sasa kama uliambiwa, ndio kuna hatua. Kwamba ndugu, asante sana, nipe muda kwanza niliombee hili, na uombe kweli kama una nia. Usiseme kwamba nimemzuga tu alafu kaendelea na maisha yako. Atakusumbua, iko siku utasema ah, huyu atakuwa kaletwa na Mungu. Kumbe hata hakuletwa na Mungu. Kwa kama unaomba, unaomba kweli. Kama Mungu atakupa majibu atakupa. Kama hajakupa pia, ndio maana na baba yako wa kiroho, ndio maana watumishi wa Mungu unaweza kuwapata. Lakini hata kama moyoni mwako utapata amani, amani ya Kristo itaamua kwamba huyu mtu hana tatizo, anaweza kufaa kwa ajili ya ndoa. Mwambie sasa afate hatua.
Aende ofisini kwa mchungaji akamuone mchungaji. Na uongozi wa kanisa utajiridhisha huyu kweli kaokoka. Mchungaji wako nani? Mchungaji wangu ni fulani. Uzuri kuna simu, watawasiliana. Huyu kijana vipi? Sasa huyu kijana yani huyu kashaoa huko. Kwa hiyo hapo hapo mkataba unavunjika. Kwa sababu gani? Wale watasema. Kwa connection zile ndio zinasaidia. Lakini ushauri wangu tu binafsi, lakini sio neno la Mungu. Hata wewe fanya na uchunguzi jamani. Wala sio dhambi kufanya uchunguzi. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengine ni wajanja. Ukizani uchunguzi wa simu huo utafeli. Uchunguzi tu wa simu unaweza ukafeli. Kuna mtu mwingine kile kiingia message anafuta pale pale. Kuna mwingine ana line 5. Wewe unajua moja, anazo nyingine 4. Kwa hiyo kuchunguza kwa simu eti anaongea na nani inakuwaje, hiyo itakusumbua. Unaomba, unakuwa kiroho, lakini pia kuna namna ya kuchunguza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitoe mfano hai kabisa, watu wanachunguza. Akija mtu hapa akitaji labda akampenda binti fulani, nakwambia unaweza ukashangaa huyo anaweza kuna siku ibada inaisha, yuko pale kakaa anajifanya anacheza draft, kumbe anachungulia. Ataona wamama, yupo tu mama mmoja anasema kwamba huyu mama anaonekana yuko kiroho huyu. Mama samahani, mimi ni mgeni, anamueleza. Sasa akiwa anamueleza hapo atapata majibu. Swali, amemueleza mama fulani, ila anamueleza binti fulani anaitwa nani? Penina. Jamani, kuna Penina hapo? Usije sema nikutaja wewe. Penina, yule mama anainama, haina shida kijana, endelea. Kijana pale pale, huyu mama kwa nini nimemtaja Penina? Ameshtuka. Ah, huyo Penina sio yeye. Kabla kaushuhuda kazuri au yule mtu naye analoa Mungu. Kwa watu wanafanya uchunguzi. Sasa kama wanafanya uchunguzi, na wewe pia usione tatizo kufanya uchunguzi jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengine ni kwa ajili ya maisha yako. Kumbuka yule mtu mkiingia kwenye ndoa mtaishi naye miaka yote. Sasa kwa nini usichunguze? Unaweza ukamwagiza hata mtu. Kaka fulani, samahani, huko karibu, okay sawa. Hebu kaangalie kwao wakoje wakoje kwanza. Uendi kuangalia ili ujue mali walizonazo. Uone mazingira. Sasa kama unafika tu pale unakutana na kijana anatoa matusi, akija kwako mpole, hapo lazima ujiulize. Kwa kuchunguza nako sio jambo baya. Inawezekana wewe unachunguzwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe kuchunguza wala sio kosa. Kulingana na muda, ngoja niseme tu, nisome haya maandiko mawili alafu nikaribishe maswali kama yapo. Luka 1:27. Luka 1:27. Luka 1 na ule mstari wa 27, neno la Mungu linasema, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina la bikira huyo aliitwa Mariamu. Hapa tunaona ni kipindi ambacho hawa walikuwa ni vijana sasa. Hatua yao ilikuwa ni kwenye uchumba. Na uchumba wao kijana alikuwa amemposa yule binti anayeitwa Mariamu. Isipokuwa tu kwa sababu alikuwa ni wanadamu, Mungu akaamua kupitisha kusudi lake. Ndio maana taratibu zingine inabidi zivunjike, la Mungu kwanza lipite. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wale, Biblia inasema hawakukutana kimwili mpaka pale ambapo Bwana Yesu alipozaliwa. Kwa walikuja kuwa mme na mke baada ya Bwana Yesu kuwa alishazaliwa. Na wakazaa watoto wengine tu, akina Yuda, akina nani, wapo watoto wa Mariamu walizaa na Yusufu kwa sababu alikuwa kwenye ndoa. Sasa Biblia hapa inasema habari kwamba kulikuwa na mwanamwali mmoja bikira aliyekuwa anaitwa Mariamu, ila huyu mwanamwali alikuwa ameposwa na mtu anaitwa Yusufu. Kwa hiyo ni hatua au kundi la vijana la maisha kwamba kuna wakati wa kuposwa, kuna wakati wa kuposa, kuna wakati wa kuwa na mchumba. Ushauri wangu si neno, uchumba wa muda mrefu sana nao sio mzuri. Mimi wanapendaka kuweka yote ambayo mimi nayafahamu kwa mfano. Kuna watu wana uchumba miaka 7 eti wanachunguzana. Wanasubiri wazeeke, sijui hata sifahamu. Wanachunguzana, wanachunguzana. Mtu mpaka unaamua kuingia kwenye uchumba na yeye, maana yake umeshakamilisha uchunguzi. Sasa habari za kuanza kuchunguzana upya tena miaka 7 za wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema haya kwa mifano. Kuna mtu mmoja alipigia simu tena analia. Wamekaa kwenye uchumba sikumbuki miaka kama so 6, 7 au 8. Sasa anakuja kushtuka kaka kijana kameamua kuoa mtu mwingine.
Analia kwa sababu gani? Amenipotezea muda. Nimemkataa fulani na fulani, anawahesabu aliowakataa wote, akikaheshimu kale kajamaa aliokuwa anachunguzana. Sasa uchumba wa muda mrefu sio mzuri, kwa sababu kama ni maisha mazuri eti hadi hayo maisha mazuri, shetani anaweza akashikilia uchumi akagoma vile vile. Kwa nini msifunge tu ndoa mkaanza pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi wanakuwa mwazi tu. Moja ya vitu vilivyonufaisha mimi pamoja na ndoa. Kabla sijafunga ndoa nilikuwa na shamba kadogo. Hata kiwanja nilikuwa sina. Baada ya kufunga ndoa nikanunua kiwanja cha kwanza, kiwanja cha pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mengine sitaki kuyasema, hadi mashamba makubwa tu. Lakini hayo yote niliyapata nikiwa ndani ya ndoa. Sasa akili za vijana wengi hasa wa kiume, ngoja kwanza nitafute mali. Shetani anaweza akashikilia uchumi. Mwaka mzima hujapata hata pesa ya kitanda tu. Sasa mtasema mnachunguzana mpaka shetani ataleta wa kwake. Kwa hiyo kama uko kwenye uchumba, mwambie mchumba wako achangamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani habari za mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu anachunguza nini? Mwisho ataanza kukudanganya, nataka nikuchunguze mwili. Shetani hapo ameingilia kati. Anataka kuchunguze mwili. Kinachofuata hapo ni dhambi na kuachwa. Kila mtu hapa ni mzuri na ni bora kabisa. Lakini uwe makini na jihadhari. Na watu wako kwenye uchumba, ndio maana mimi wanasema uchumba mzuri angalau miezi 6, mwaka au mwaka na nusu. Huo ni ushauri wangu, lakini kwa hiyo usinune wewe ambao kwenye uchumba mwaka wa 5. Ila huo ni ushauri wa kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchumba wa muda mrefu kuna magugu shetani anaweza akayapanda kuyang'oa ukashindwa. Ukabaki kusema fulani alikuwaga wa kwangu kabisa akatekwa tu. Alitekwaje? Ulijisahau, ulilala. Ulikuwa mlinzi lakini mlinzi ukaanza kusinzia ghafla, mwizi akapita. Inawezekana ni kweli kabisa alikuwa wa kwako, ila ulijisahau. Kwa uchumba wa muda mrefu sio mzuri. Ukiona mtu mpaka anaamua kumchumbia mtu, maana yake ameridhika moyoni, ana amani, kila kitu kimetimia. Sasa mambo ya haina shida, tunachunguzana kwanza. Nakwambia shetani ana nyimbo zake, anaweza akakuimbisha wimbo ukajikuta unasema huyu sikupewa na Mungu, hata kama ni Mungu aliyekupa. Na Mungu huwa hamlazimishi mtu afunge ndoa na nani, kama huwa hatujui. Mungu huwa hamlazimishi mtu. Kama Mungu huwa hamlazimishi mtu, hata yule wa kwako kabisa anaweza akaondoka tu, unaangalia. Lakini tatizo kubwa mojawapo ni uchumba wa muda mrefu. Usikubali uchumba wa muda mrefu.